Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata gauni ya solo ambayo inakuwa nyuma refu, mbele inakuwa fupi. Jinsi ya kukata gauni hii ni kama hivi. Kwanza tunaanza na kipande cha mbele, hafu ya juu. Kwa hiyo kwa wewe utakunja kipande chako mara mbili na utapima urefu wa inchi 8. Hii gauni anavaa mtoto kuanzia mwaka mmoja, miwili hadi mitatu. Baada ya kupima urefu, sasa utapima nusu inchi juu kwa ajili ya kuja kuunganishia kipande cha mbele na cha nyuma. Na baada hapo utapima bega. Bega kwa hapa utapima inchi 4.5. Na kwa hapa vile vile utapima inchi 4.5. Baada hapo utalinganisha bega ili tuweze kutoa shape ya kwapa. Kwa upande wa shingo utapima inchi 1 na robo tatu kwa upana na urefu utapima inchi 2. Baada ya kumaliza hapo utapima nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega na utatoa shape kama hivi, na vile vile utapima ile nusu inchi ya kuja kuunganishia kipande cha mbele na cha nyuma. Kwa upande wa kifua utapima inchi 6.5 na tumbo vile vile utapima inchi 6.5. Na baada hapo utatoa shape ya kwapa. Baada ya kumaliza kufanya hivyo utakata kipande chako cha mbele. Baada ya kukata kipande cha mbele, sasa utakwenda kukata kipande cha nyuma. Kwa kipande cha nyuma pia utafanya kama hivi. Utapima inchi 1 kwa ajili ya zipu, na baada hapo utachukua kipande cha mbele na kutoa kopi. Kwa upande wa kipande cha nyuma utapima inchi 1 kama hivi ambavyo unaniona mimi napima, na baada hapo utatoa shape kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakata kipande chako cha nyuma. Baada ya kukata utakunja kama hivi na kuweka alama sehemu ya zipu. Kwa baada ya kumaliza hapo tutakuwa tumemaliza kukata kipande cha nyuma. Kinachofuata sasa tutapima shingo ili tuweze kukata kola. Kwa utapima shingo kama hivi ambavyo unaniona mimi napima. Kwa upande wa shingo ya mbele tumepata inchi 6.5 na kwa upande wa shingo ya nyuma itakuwa ni inchi 4. Kwa shingo ya mbele inchi 6.5 na shingo ya nyuma ni inchi 4. Jumla itakuwa inchi 10.5. Kwa baada ya kupata mzunguko wako wa shingo utachukua kipande chako cha stiff kama hiki na utakunja mara mbili kama unavyoniona mimi nakunja. Hapa tunakata kola na hii unatakiwa ikate kwenye stiff. Kwa baada hapo utakachokifanya utapima urefu ambao tumepata inchi 10.5, utaigawanya mara mbili utapata inchi 5.25. Kwa hiyo hapa ni inchi 5.25. Baada ya kumaliza hapo utapima urefu wa kola yako unatakiwa uwe inchi 1.5. Na kwa upande wa shingo ya mbele ni inchi 3.25. Kwa utapima shingo ya mbele inchi 3.25, kilichobakia inchi 2, hii ni shingo ya nyuma. Baada ya kumaliza hapo utapima urefu wa kola wa inchi 1.25 Na utafanya kama hivi ambavyo nafanya mimi. Utapima inchi 1.25 kwa inchi 1.25. Kwa upande wa nyuma utakuja juu kwa inchi 1 na kwa inchi 1, na baada hapo utatoa shape kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Kwa baada ya kutoa shape kama hivyo, utakuja juu tena kwa inchi 1.25, na baada hapo utatoa shape kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Na baada hapo utakuja ndani hapo kwa nusu inchi na kutoa shape kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo, utakuwa umemaliza kukata kola yako kwenye stiff. Utakwenda kuigandisha kwenye kitambaa na kukata kwenye kitambaa. Utakapokata kwenye kitambaa, utaweka na inchi za kuja kushonea. Kola yako itakuwa kama hivi unavyoiona hapa, utaiweka sawa ili siwe na mchongo. Kwa hiyo kola yako itakuwa ni hii hapa. Kinachofuata sasa, tunakwenda kukata mikanda. Hii gauni na mikanda, kwa tunakwenda kukata mikanda. Kwa upande wa mikanda, utachukua kipande chako ambacho kina urefu wa inchi 15 na mikanda inatakiwa iwe miwili na upana wa inchi 4. Kwa baada ya kumaliza kukata half ya juu, sasa twende tukaone jinsi ya kukata half ya chini ambayo ndio inakuwa solo mbele fupi nyuma ndefu. Kwa upande wa solo, hii ni solo toboa, utakunja mara mbili kama hivyo, halafu utakuja utakunja tena mara mbili kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, urefu wake wa hii solo unatakiwa uwe inchi 19.25. Kwa hiyo urefu na upana unavyoona baada ya kukunja unatakiwa uwe sawa sawa. Baada ya kumaliza hapo, utatoa shape ya solo kama ambavyo tunatoa. Utapima kuanzia juu kule, solo yako iwe sawa sawa 19.25 kwa 19.25. Na baada ya kumaliza kutoa shape kama hivyo, utakata solo yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa baada ya kumaliza kukata, utaikunjua kama hivi ambavyo unaniona mimi naikunjua. Na baada ya kukunjua hiyo, utakuja juu kwa inchi 5.5, inchi 5.5. 5.5, huu ndo mpishano wetu wa mbele. Kwa baada ya hapo, utachukua kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, ndivyo utakavyofanya. Utakiweka kama hivyo, na baada ya kukiweka hivyo sasa ndo utakuja upime inchi 3.1 kwa ajili ya mzunguko wa tumbo. Kwa 3.1 utafanya hivyo, na baada hapo utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata, utaweka alama ili isije ikakuchanganya. Kwa utaweka alama kama hivyo unavyoniona mimi naweka. Kwa ukija ukikunjua hii solo yako itaonekana kama hivi, na kama utafata hivi vipimo, basi gauni yako itakuja kama hiyo ambayo unaiona ya kwangu hapo. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hii gauni. Kama una swali tafadhali niandikie chini ya comment.